Referi atawakagua mabondia wote wawili ikiwa wako tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe.
Mimi niko pale kuwalinda, lakini na nyinyi mnatakiwa mjilinde wenyewe. Mwenye ngumi kali zaidi atashinda. Kwa Kiingereza nasema protect yourself at all the time. I'm there to help you, but you should help yourself. Take care of yourself.
Lililopita tumemwona referee Pendo Njau.
Akishinda ile fight kuliko Bosco Bakari.
Stop.
So kwangu nadhani Pendo Njau aliyakataa yale matokeo ambayo yalitajwa pale kwamba ni draw, lakini kwake alikuwa amescore na kumpa Malik Deo ambaye mwisho wa siku hakupewa haki yake.
Mwambie achomekee. Achomekee huyu hapa.
Mfaume, uliona ile reaction ya Pendo?
Majaji siku zote kwenye boxing wako watatu. Pia vile vile naweza nikasema nimepokea message tatu. Sholo Mwamba kwa Babaluni na kwa Chege. Umesema kwamba Maliki leo ameshinda, lakini niwaambie tu Watanzania kwamba mchezo wa boxing una sheria zake. Kwa hiyo lazima tuheshimu maamuzi ya majaji.
Unadhani kwa nini Pendo Njau alikataa matokeo aliyotajwa kwamba kayatoa?
Nafikiri labda walichanganya pale kwenye meza kuu katika kuangalia hesabu.
Au typing error labda pale kwa karani inawezekana, lakini kwa Pendo aliyakataa yale matokeo.
Yeah. Lakini yote kwa tuheshimu tu maamuzi ya majaji, lakini Watanzania ngumi wanazijua vizuri, wameona nani kashinda.
Na mimi yeah.
Mimi leo mnaweza mkaheshimu, lakini nimemwona refa mbele yangu kakataa matokeo aliyotajiwa kwamba ni ya kwake.
Kabisa.
Naam. Halima Bandola ni huyo mwenye bukta nyeusi. Halima mara nyingi amekuwa akicheza na watu ambao wamemzidi uzito, lakini leo hii namuona ameingia kukutana na bondia Nasra Msami ambaye pambano lake la kwanza tu alioingia alipata ushindi wa knockout. Nasra Msami ni mbabe mbabe, anakuambia uzuri wa sura sio ngumi.
Naam, na ni boxer mzuri sana, ni pure boxer.
Hiyo ndo kauli yake.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona amekuwa akiyafanya kwa ubora wa hali ya juu ni body puncher mzuri sana. Kwa hiyo hii ni fight ambayo tumbo la Halima Bandola lina kazi ya kufanya kuweza kuvumilia body punches za Nasra Msami.
Halima yeye ni mtu wa kuswing. Mara nyingi huwa ana swing, lakini toka nianza kumwangalia Halima Bandola ngumi zake hazina uzito. Amekuwa anaweza akafika mkono wake ukafika katika sura ya mpinzani kidevu, lakini inakuwa haina madhara kiasi hicho.
Yes, na ni weakness ambayo imeendelea kuwepo siku zote na bahati mbaya ameshindwa kulifanyia kazi hilo. So hiyo imekuwa pia ni faida kwa wapinzani wao ambao wamekuwa wanapocheza naye imekuwa ni rahisi, yani hakuna kitu ambacho kinawatisha wao. Ukiangalia kwenye hii fight pia unaona muda wote Nasra anasogea ndani kwa sababu bado hajakutana na punch yoyote ambayo pengine ingeweza kumtia uoga. So nadhani hiyo ni moja kati ya weakness ambayo Halima anahitaji kufanya kazi, na tuko na bondia hapa Mfaume atatuambia ni namna gani ambavyo bondia anaweza kuimprove punching power kwenye punch zake.
Hii ni raundi ya kwanza. Hii ni raundi ya kwanza tunaona kabisa boxer mmoja anafuata, mwingine amekuwa mtu wa kutembea.
Naam.
Sasa nafikiri raundi ya pili ndo naweza nikapata majibu. Kinaona mchezo mzuri, tunaona kabisa knuckles zinapigwa.
Lakini uzito, yani kwamba mimi kuna mabondia nawaona
Lakini kama hali hiyo ikimkuta nadhani itakuwa ni hatari kwake kwa sababu anakutana dhidi ya bondia bora sana Nasra, lakini pia nimezungumza Nasra ni bondia ambaye ni mzuri kwenye kushambulia mwili wa mpinzani wake.
Stop. Box.
Sasa kama
Sana ni bondia mzuri, alafu yupo na kocha mzuri, kocha Kwame, na pia vile vile Bandola ni bondia na asili ya uvumilivu.
ya Kwame pia yes. Ya
Yeah.
na sparring partner wake Stumai Muki.
Stumai Muki, yes. Ambaye naye ni pure boxer. Kwa hiyo Halima Bandola huwa anapata nafasi ya kufanya sparring dhidi ya pure boxer mwenzake. So hiyo inakuwa ni faida kwake kwenye fight kama hii dhidi ya Halima Bandola ambaye
Lakini kuna kitu ambacho nakiangalia kwa Nasra Msami, pamoja na urefu wake anainama sana. Kiwapa anakutana na bondia mzuri wa kimo cha chini namna hiyo, inaweza ikawa ni matatizo kwake, inabidi ajengwe kuweza kutumia urefu wake vizuri. Anapiga ngumi mfululizo.
Pambano linavyoonekana litakuwa gumu sana kwa Bandola kwa sababu anaruhusu kukaa mbali na Nasra anatumia urefu wake na apigi makofi.
Yeah.
Anapiga ngumi za kunyoosha alafu anapiga knuckles. Kwa hiyo pambano litakuwa gumu sana kwa Bandola kwa jinsi ninavyoona.
Anasukuma ngumi Nasra Bandola anajibu na anakweka karibu, lakini anamkataa, anasema hapana, sitaki uje karibu yangu, mimi nataka ukae mbali.
ya
Anamtafuta Bandola akiwa ana swing, ameweka mikono yake guard vizuri, anamwangalia vizuri, ana swing pale Msami anasukuma ngumi, anajibu Bandola. Msami anamwangalia vizuri.
Tumeangalia pambano lililopita kati ya Bosco na Maliki.
na Malik
Bosco alikuwa anafuata, Maliki alikuwa anatembea kutokana na urefu, lakini Nasra ni mrefu, yeye ndio anafuata.
Break. Box.
anafuata, yes.
Kwa hiyo yupo katika wakati mgumu sana Bandola. Ilitakiwa yeye ndio aingie ndani.
Yani hiki ambacho Halima anafanya ni advantage kwa Nasra kwa sababu Nasra ni mrefu, huwa anapenda kucheza kwenye space, lakini ukiangalia Halima Yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza ku keep
Naona jab zinamkuta right.
Na zinampata nyingi sana mpaka unaona ile
Yeah.
yeah.
stance yake inaondoka. Kwa kweli Msami anazidi kubadilika kutoka katika pambano lake la kwanza. Angalia anavyopiga ngumi, combination hizi, anamwangalia Bandola, inaonekana mikono imechoka mwanzoni.
Na
Naam, raundi ya pili imekamilika.
Raundi ya pili ikamilika.
yes, nafikiri imekuwa ni round ambayo Nasra amefanikiwa zaidi, na moja kati ya mambo ambayo
Raundi ya pili imekamilika kati ya Halima Mtwasa GNM.
Nyoka akipiga right zinanyoka.
Kuna maeneo ambayo ukifanya vema tu basi unamaliza pambano hilo mapema.
Box.
Je, Bandola atakubali kukaa chini kabla ya round 6? Na hii ni round ya tatu. Tuone. Msami ameanza kwa kasi kwelikweli. Jab yake hiyo. Halima bado yuko katika uvumilivu. Anasukuma ngumi nyingine tena pale Msami, anaswing, anasukuma ngumi nyingine tena pale, anapiga chini kwenye tumbo, anasukuma juu. Kofi lile linarudi, sukuma tena nyingine pale, anamkataa, sukuma ngumi tena pale, combination. Huyu dada achoki, yeye akitoka juu chini, chini juu, bado anakwenda, ana swing upande wa kushoto, kulia, piga ngumi, anatoka pale. Bandola. Bandola amekuwa mvumilivu kidogo, lakini bado anaachia nafasi ambayo amekuwa akizungumza Mfaume Aidan kwamba advantage kwa Halima Bandola ni kuwa karibu zaidi ya Msami kuliko kukaa mbali ambapo kunampa nafasi ya kuhesabu point. Combination nyingine. Lakini sasa naona ameshtuka kwa sababu mwanzoni alikuwa azuii tumbo, sasa hivi naona anaweka guard kwenye tumbo.
Yes, kwa sababu tayari kashakutana na body punches mbili tatu ambazo zimenasa na zimemtia uchovu kiasi fulani. So hiyo ni moja kati ya mambo ambayo Halima anatakiwa kufanya, kulificha tumbo lake, kwa sababu opponent wake ni mzuri sana kwenye kushambulia tumbo, na endapo kama akiendelea kuruhusu hali hiyo, basi itakuwa ni faida kwake, kwa sababu tayari ukiangalia tu hapo unaona kuna hali fulani ya uchovu ambayo imeanza kumwingia Halima, na ukiplus na body punches basi inakuwa ni hatari zaidi.
Stop. Box.
Nimeona Msami kuna kitu hapa, Bandola akatoa ngumi moja, kama ingekuwa ina nguvu ingemvuruga. Msami ameachia kabisa, akija anakuja full force, anataka ngumi yake moja kwa moja amalize. Kama tulivyomuona Bosco pia, ingawa yeye alikuwa ndio yule mfupi, lakini naona Msami yeye anataka kumaliza ngumi mapema.
Imekuwa tofauti. Na hapo ukiangalia Nasra amekuwa ni mtu wa kucheza ngumi au amekuwa ni mtu wa kupiga ngumi, kwa sababu huyu mwenzake anakuwa amekuwa mtu wa kutembea.
Yes.
Bandola yeye anafuata muda mwingi. Kwa hiyo atakuwa anapokea ngumi nyingi, ina maana kupiga kwake mpaka Nasra awe karibu. Tena kwa tayari mwenzake amesha score.
Yeah.
Tunamaliza kwenda raundi ya 4, watu wakiwa wanazidi kufurika.
Kuelekea raundi ya 4.
Aidan, nini ambacho kilikuwa kina utofauti kwa Halima katika raundi hii na kwa Nasra kwenye raundi hiyo ya tatu iliyopita?
Yes. Kwangu nafikiri hakujawa na utofauti wowote kwenye almost round zote, kwa sababu zaidi kucheza. So nadhani ni kwa kazi kwa Halima.
Kiamba anacheza ngumi nzuri sana.
Alikuwa South Africa mara ya mwisho.
Alipigana mwezi wa 7 I think.
Alicheza pambano South Africa.
Alipigana South Africa then.
Kwa hapa Tanzania muda mrefu, nafikiri mwaka umefika sasa.
Yeah, yeah.
Piga ngumi pale. Leo ni wengi tu wamejaa humu ndani.
Faizi Syria, Nyando Tozi, watu wanapenda boxing bana.
Napiga ngumi bado inatoka tena, anapeleka. Yeye anachotaka kukimaliza Nasra, anachotaka Nasra ni kumaliza tu. Hataki tena hii shughuli ya kwamba twende tukamalize raundi ya ngapi. Na Bandola yeye bado anampa nafasi kwa kusogea mbali. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Sukuma ngumi nyingine. Bandola ni kwamba anaonekana amekubali.
No.
Anachofanya yeye ni kutokukubali tu kumalizia kwa knockout.
Yes, amekubali kwa sababu bado hauoni jitihada zozote za makusudi kwa Halima kujaribu kuibadilisha fight kwa sababu za makusudi.
Jitihada za namna gani?
Imekuwa ni bado ni faida kwa Nasra ambaye amekuwa akienjoy kufanya kile ambacho anakifanya kwa ubora wa hali ya juu dhidi ya hiki ambacho Halima anafanya. Hakuna power, haonekani kumlazimisha Nasra, ana keep distance sana, na bado imekuwa ni fight ambayo kwangu nadhani Nasra ameendelea kuscore na kuichukua fight mpaka sasa hivi.
Haya, mtazamaji wa Azam TV, pambano hili linalokutanisha wanawake Nasra Msami na Halima Bandola linaelekea kumalizika kwa raundi ya 5. Pambano hili ni la raundi 6 na bado bandika bandua zinaendelea.
Stop. Box.
Bado hatujamuona Chichi Mawe Francis Miyeyusho, bado hatujamuona Osama akikutana na Emilian Patrick, bado hatujamuona Karim Mandonga. Mapambano ni moto kweli kweli, bado kutoka kule Usajili mpya wa Knuckles.
Raundi ya nne imekamilika kwenye kuwania uzito wa
Utamwona Adam Lazaro
Mabondia wawili wa Knuckles.
super featherweight round 1.
zetu huwaga wanacheza dakika 2.
Na hicho kitu ndicho ambacho kimemfanya pengine hii fight iendelee mpaka sasa hivi, kwa sababu kitu pekee ambacho nimeona Nasra amemiss ni utulivu tu. Yaani kama akasema atulie, apangilie punches zake sasa, achague maeneo ya kupiga. Hii ni fight ambayo simuoni Halima akimaliza.
Haya. Anakuambia ni mchezo kama mchezo mingine yoyote. Angalia mabinti hawa walioko hapa. Angalia jinsi ngumi zinavyosukumwa kweli kweli. Mfaume aliongelea kuhusiana na Malik Deo, lakini kwa upande wa Nasra, wewe unavyomuona akipata matunzo bora, akipata kocha, na huyu alicheza kwanza amateur huyu akiwa JKT.
Alicheza macha na pia vile vile ni bondia ambaye sasa hivi yupo katika chini ya usimamizi wa kocha Kwame. Kocha Kwame ni bondia, ni kocha mzuri na mabondia wengi. Fadhili Majia, kina Jonas Segu na hata pia vile vile mtukazi Selemani Kidunda waga anakwenda kwenye gym ya Kwame anafanya mazoezi. Kwa hiyo ni kocha bora. Na mimi akiendelea kusimamiwa vizuri atakuwa bora zaidi.
Na Halima alichorudisha tu ni gadi zake kuhakikisha kwamba kidevu chake kinabaki sawamba.
Yes, hakuna movement nyingi kwenye ring.
Lakini
Kwa hiyo ni kazi kwake Nasra kutulia, kuanza kuyachagua maeneo ya mwili ya Halima na kuanza kuwashambulia, apige chini, apige juu, apige chini. Nafikiri ni fight ambayo akifanya hivyo nadhani inaweza ikaisha mapema sana.
haya, ana search pale Nasra, ana search Halima akiwa naye amekaa. Angalia akiwa karibu yake na akiwa mbali yake, bado Nasra anaona kwamba na kitu mimi nilikiahidi lakini hakijatimia. Unaweza kukuta mtu anashinda ngumi afu analia, unamuuliza nini? Sijapiga mtu knockout.
Na kuna kitu kingine ni kupongeze Brother Patrick Nyembela, umekiona kwa Nasra alivyokuwa kwenye kona, umesema kuna kitu nimemuona Nasra, lakini kuna kitu ambacho kipo rohoni mwake anakitaka kukifanya, na hichi kitu ndio kinachomfuata mpaka anakuwa kama nguvu zake kidogo zimepungua. Ujue boxer ukiwa na ile
Ukipania.
kidogo punch kidogo zinakuwa zinapungua, lakini kama akicheza kwa kurelax au angecheza.
Raundi ya tano imekamilika. Atakuwa akionyeshana kazi na kuitetea bendera ya Tanzania dhidi ya bondia kutoka kule Misri,
Tunaingia raundi ya mwisho, tunaingia
Tunaenda raundi ya ngapi?
si
sita.
Round ya sita
mwingine ni Abdul.
Kumpiga mtu
Safari ngumi mchomoko.
Naenda kukimaliza kwa mabondia hawa wawili. Anaonekana tu alivyokuja tena Nasra anacho anachokitaka, hajatulia tayari.
Anataka kwenda kufanya finishing, lakini ni fight ambayo unajua knockout ni matokeo ya vitu vingi sana. Matokeo ya timing yako, matokeo ya usahihi wako katika kulenga zile knockout targets. Lakini kwa Nasra kitu pekee ambacho ana miss nimeona ni kukosa tu hiyo accuracy ama usahihi kwenye kulenga zile knockout targets. Ndio katika mwili wa binadamu kuna baadhi ya maeneo ukiyapiga basi uwezekano wa kupata knockout ni mkubwa, lakini kwa Nasra hicho ndicho ambacho ana miss. Anapiga ngumi nyingi sana, lakini bado hajawa mzuri kwenye kuyachagua maeneo, yale maeneo mazuri ya knockout na kuweza kuyashambulia. Lakini otherwise imekuwa ni fight ambayo amefanikiwa kuweza kuitawala na kufanya kile ambacho yeye amekuwa akifanya kwa ubora wa hali ya juu sana.
Haya, Bandola anapeleka ngumi. Bado zinadumbukia hapo moja baada ya nyingine. Amesahau kujikinga kabisa sasa hivi Nasra kwa kile ambacho anakipania, na angalia anavyosukuma ngumi zake, na kidogo na ile punch aliyokuwa nayo awali imepungua.
Yes.
Anamtafuta Halima Bandola, naye amekuwa mjanja, ametengeneza karing fulani hivi anazunguka. Haendi mbali sana, lakini anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine akiwa anazunguka.
Na amejimegea kaeneo kake. Na of course anacheza kwenye eneo ambalo kawaida, yani kwa bondia ambaye ni outboxer kama Nasra huwa anapenda kucheza. Unajua mabondia ambao ni warefu na outboxers kama huyu huwa mara nyingi wanapenda kucheza katikati ya ulingo, na ndicho ambacho naona Bandola akifanya, amempeleka opponent wake kwenye eneo la ulingo ambalo yeye ndio huwa anaenjoy zaidi kucheza,
Haya, tumalizie. Halima kaamua, kuna ngumi iliingia kwenye kidevu toka wakati ule alikuwa kajikinga tu. Karigain kidogo kesho kwanza. Naam, imekwisha. Imekwisha.
ambayo kwangu haikuwa na mambo mengi sana, ingawa pengine kukosa tu utulivu kidogo na usahihi katika kulenga kwa Nasra ndiko ambako kumepelekea hii fight kufika raundi ya mwisho. Na
Baada ya pambano pekee la usiku huu ambao inawakilisha dada zetu wanawake kati ya Halima Bandola na Nasra Msami, matokeo ya judges wote ninayo mkononi. Jaji namba 1 Pendo Njau amescore 54-6, lakini Habibu Mkarafuu amescore 54 kwa 60. Kumradhi, Pendo Njau amescore 54 kwa 60, lakini Habibu Mkarafuu amescore 54 kwa 60 na Abdalla Neneko amescore 54 kwa 60, na mshindi kwa unanimous decision ni Nasra Msami.